Bali si hivyo tu, kijana ambaye Muislamu mzuri, lakini hormones, umri, anatafuta majibu na solutions ya matatizo yake, amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba zake, anambia Rasulullah, dhin li bizina, ruksa ya ajabu kweli, naomba idhini ni kazini. Yaani ingekuwa ni zama hizi na wazee wetu na zile bakora zile zingechakalia katika mgongo huyu kijana. Na kweli Umar alikasirika, akamwambia kijana, Mtume akamwambia mwache, udnu minni, tena akamwambia nisogelee karibu. Subhanallah, nisogelee. Je, unaridhika hichi kitendo dada yako, shangazi yako, sijui nani wako, nani wako? Akamwambia la ya Rasulullah. Akamwambia sasa watu nao hawaridhiki kuzini na watoto binti zao, dada zao, shangazi zao. Akamwekea mkono kifuani, akamwombea dua ya kumpa utulivu yule kijana na kumweka katika hali ya usafi, na akamwelekeza na maelekezo mengine. Haya ni mafundisho ya jinsi gani tunaweza tukawafundisha watoto wetu kuhusiana na masuala ya sex education. Hakuna masuala ya miiko katika ufundishaji wa dini. Kana binti yako kamwelekeza, umekuwa sasa hivi, kuna mabadiliko sasa hivi, kuna hisia sasa hivi, kuna hormones ziko hivi na hivi na hivi na hivi, unatakiwa ufanye nini? Kumwelekeza. Kwa hiyo approach ya kuzungumza na vijana wetu ni muhimu. Huo muda tunao wa kukaa na vijana kuzungumza nao, au tuko busy na dunia? Tuko busy sana na dunia, lakini wallahi ni masuhulia makubwa. Hali inavyozidi kwenda ni lazima turudishe hali ya kukaa na watoto wetu, kuwaelekeza, kuwafundisha katika mambo ambayo yatawasaidia.